Jina naitwa Kindness Baltazari Ngoi, natokea Kusata.
Ndio.
Ni miujiza mingi ambayo Mungu ametendea toka nimeingia kwenye hii madhabahu. Kuna siku ambayo nilikuja, nilitoka na mamangu kazini, anafanya kazi KCMC. Baada ya hapo upande huu wa kushoto nilikuwa naumwa sana. Nikaenda hospitali KCMC, wakaniangalia wakasema hamna kitu. Mama akaniambia njoo tupite pale kwa nabii uombewe. Nilipokuja ile siku, yani palikuwa pananiuma hata kuinama hivi siwezi. Mama akaniambia nije, tukaenda nikaombea ile siku ya kwanza. Baada ya hapo kulikuwa kuna ndugu zangu wanaletea ugomvi, wanataka kunivizia wanikamate. Nilipokuja hapa nabii kweli alinitia moyo. Akaniambia usiogope, na hiyo vita inakoma. Na ninashangaa kuna vitu ambavyo nabii aliniambia sikuelewa kwamba aliniambia alivijuajuaje. Akaniambia kuna sehemu ambayo unasikia sana maumivu. Huu upande wa kushoto huu ulikuwa unasikia sana maumivu makali. Baada ya hapo akaniombea, akasema yale maumivu yaondoke. Tokea siku hiyo mpaka leo sijasikia maumivu. Na pia ndugu zangu waliokunitafuta, kuna marafiki zangu ambao walikuwa hawaongei na mimi, lakini toka nimeingia kwenye madhabahu hii nimeona wanaongea na mimi, wengine wamenipigia simu.
Ndio. Hayo ni makofi ya ushindi. Umeshaponywa.
Kuna ile neno nabii aliniambia ambalo nilishangaa sana. Akaniambia wewe ukipata mchumba unakaa wiki mbili, mwezi unaachana naye. Nilishindwa kumjibu kwa sababu ndo historia ya maisha yangu toka nimekuwa binti. Kila nikipata mchumba wiki mbili, mwezi naachana naye. Baada ya hapo akaniambia Mungu ataenda kukupa ule mchumba ambaye amekusudia. Kuna rafiki yangu ambaye tumezoeana sana, akanipigia simu, akaniambia nilipotoka hapa naenda njiani, yaani kabla sijafika hata nyumbani, akanipigia tukaongea, akaniambia naomba unisamee, niliondoka hata sijakuaga, hayo yote naomba yaishe tu, yaani tukae sawa. Namshukuru Mungu kwa kweli.